Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya miaka mingi sana kuwa nje ya game, noma sana imenifanya mimi nikutane na my brother Suma Mnazaleti. Miaka mingi sana imepita na tuliambiwa kulitokea mchongo, tukufahamu mchongo gani, lakini alituacha hapa akaenda SA mara moja na akakaa sana kule, lakini amerudi, tuko naye hapa anaendeleza harakati zake kwenye game ya music. Nimekwambia noma sana imenifanya mimi naye tukakutana, si ndio? Utafahamu mengi sana. My brother, inakuwaje?
Eba good.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Da, kitambo sana mzee.
Da, long time. Long time tunamshukuru Mungu, lakini tuko wazima na tunakutana tena kama hivi. Yeah.
Waliosema umesanda, nafikiri hii ikiwafikia hii, nafikiri utakuwa na aibu kubwa sana mzee.
Unajua unapokaa kimya binadamu wanaongea mengi. So ukimya wangu kwa muda wa miaka kadhaa, kila mtu nadhani niliwasikia pia. Nilisikia mtaa unaongea na kuna watu waliongea. So noma sana tunaanza nayo. Kama hivyo limetoka dude, nadhani watu wasikilize wajue kabisa kwamba hii shughuli ni ngumu. Kwa hiyo aliyosema nimesanda atasanda yeye mwenyewe makarudi, ni hatari. Yeah.
Sawa. Tulikuwa wapi? Watu walikuwa wanasema tu Suma Mnazaleti yuko South Africa, yuko South Africa. Alikuwa akifanya nini na alikuwa je huko kweli au kuna sehemu zingine pia alikuwepo?
South Africa ndo nilipokuwepo kwa muda mrefu. Muda wote niliokuwa nimekimbia. Nilifanikiwa kurudi 2019 nikaondoka tena. Nimerudi mwaka jana. So kwa namna moja muda mwingi nilikuwa South Africa. Kwa nini South Africa? South Africa mi kama nyumbani. Kwa upande wa maisha yangu ni kama nyumbani, kwa sababu hata wakati sijaiti watu wanaofahamu background yangu, mi maisha yangu yalikuwa kule. Kuna muda hata hisia za mtaa na Steve R&B 2009 nadhani nilishuti nikiwa na begi, niko jobegi. Shoti zangu mimi nilipiga South naimba kabisa pale Iblo nini. Kwa hiyo ni sehemu ya nyumbani ambako kila wakati naenda. So nilivyokuwa na hisi sintofahamu nyingi, kichwa changu hakiko sawa na nini, sitaki kufanya mziki, mambo ya hapa na pale. Nikaona hakuna sehemu nyingine ya kwenda kupumzika zaidi ya Western Cape, niende Cape Town, nikachili pale. Nikampigia brother Nuru Kajoge, nikamwambia bwana kama mkubwa vipi? Akaniambia safari wewe tu. Nikadondoka kule nikawa nimechill. Yeah.
Kwa umepumzika tu, ulikuwa ukifanya shughuli gani ambazo zilikuwa zikiendesha maisha yako ya kila siku?
Shughuli za kawaida za kutafuta riziki. Unajua shughuli ni nyingi, kwa hiyo kama shughuli ni nyingi ni shughuli za utafutaji wa riziki. Yeah.
Tulikuwa tukipata kidogo riziki, kwa nini tuliacha pia?
Tulikuwa tunapata riziki katika kiwango sio kidogo, kikubwa. Kikubwa kwa sababu kuna wakati mziki, mimi nakumbuka nishawahi kulipwa show moja milioni 5 Leaders na kampuni fulani. Ya, kwa hiyo nakumbuka yale milioni 3 2 zilikuwa zinaingia kila wakati kwenye show za kila weekend. Kwa hiyo kulikuwa kupatikana hela ndogo, chukua time na Ommy Dimpoz zilileta hela nyingi ndani ya Tanzania na nje ya mipaka. So kukimbia mimi mwenyewe ukiniuliza vizuri ujue bado nina majibu na kuwa nang'ata sana meno. But mwisho wa siku ni kwamba tu tunasema changamoto. Ya either changamoto labda za kifamilia na za nje ya familia. Lakini majibu sahihi mimi mwenyewe sina kwa nini nilikimbia mziki wakati watu walikuwa wananipenda na nahiti. Yeah.
Ni kama nafasi yako haijakaliwa na mtu hivi, ndio maana unaongea kwa kujiamini sana. Nafasi ya Suma Mnazaleti iko pale pale, unaiona kwenye game ya Bongo Flava kwa sababu Suma anajiamini sana, amerudi ananoma sana, lakini naambiwa mtaani huko story ni nyingi sana.
Kiukweli kwenye mziki wa Bongo Flava unapotaja wasanii wakali wa mziki huu, huwezi kushindwa kumtaja Suma Mnazaleti. Unapotaja vijana wenye vipaji vikubwa kwenye mziki, Suma, kwa sababu pia ni mmoja wapo, kwa sababu kazi zilijionyesha. Tumetengeneza nyimbo nyingi zikafika kwenye jamii, tukatengeneza smash hit ya Chukua Time ikavuka hadi mipaka ya Afrika Mashariki na Kati, nyimbo ikashika chati mbalimbali za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi, Zambia. So huwezi mtu akasema Suma sio mtu mkali. Kwa hiyo atakuwa analeta sasa vitu vingine ambavyo ni kawaida pia, hatuwezi kumshangaa. Pengine hampendi Suma na hawezi kulazimishwa kila mtu ampende mwanadamu. Huwezi kupendwa na watu wote, hata dini zinasema hivyo. So kujiamini, mimi ni mtu hatari kweli. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Au wewe unaonaje?
Kaka hatari,
Sio mtu mzuri eh? Basi kumekucha, ya kumekucha.
safari ndo kwanza inaanza.
Na inaanza katika ubora kwa sababu kila baada ya wiki tatu tunaachia project mpaka nikave muda ambao niliupoteza.
We, kila mwezi jiwe.
Amini kwamba kila yani hivyo nyeupe kama tishu. Project ni nyingi ziko ndani, lakini sio tu project, project kubwa.
Project kubwa, kwa hiyo kubwa zaidi nashukuru tu niko salama na nimeweza kukamilisha project zote. Mashabiki wajiandae, wasanii ambao tulikuwa tunafanya kazi katika engo yoyote, I'm back, media houses. Kwa hiyo mimi nasubiri tu watu wasikilize mziki, kwa sababu mimi waga sio mtu wa kufanya kitu kingine, mimi zaidi ya mziki. Najiamini kwa sababu sijui kukosea kwenye mziki. Yaani sikio langu na kolomeo langu halijui kuimba vibaya.
Je, kukutana na comment yoyote mbaya kwamba Suma hujui?
Sasa zile ambazo mbaya za ujui, zile kila mtu anakutana nazo. Kuna mwana tu akukubali, yani wewe kuna mtu mwingine mwenzako kwenye maisha anapenda kumuona mtu lakini sio kumsikia. Na kuna mtu mwingine anapenda kumsikia mtu lakini sio kumuona. Yaani kuna mtu anapenda muongeage tu, ukitokea kanuna. Kwa kuna mtu pia anampenda Suma tu labda anavyoongea lakini hapendi mziki wake. So iko hivyo, na kuna mtu anapenda hip hop, hapendi aina hii ya mziki. Kwa hiyo kukataliwa kupo, lakini naamini hata anayekataa akijifungia chumbani anajua kabisa Mnazaleti sio mtu mzuri.
Suma anamtumia nani message kwenye kurudi kwake huku? Naamini hii ndo comeback yako kwa ukubwa na noma sana ndo nyimbo yako. Nimesikia baadhi ya vitu vimeguswa guswa sana humu ndani. Machawa, umewataja dada zetu wa kwenye Bongo Movie kina Wema, nimesikia majina kina Lulu huku na nini, kura zipigwe. Kwa nini noma sana?
Noma sana kwa sababu tunawauliza raia. Ndio maana inaanza inasema walisikika wanafiki wakisema eti Suma amesanda, wananchi wanajibu ao waongo bwana. Sa vitendo maneno hakuna mizuka ishapanda. Watu wanajibu sawa takoma mbona. Kwa hiyo tunazungumza na wananchi na wanatoa majibu. So verse ya pili tumeongea kwa sababu watu wapige kura, ndio maana unasikia kuna punchline inasema leo si tunapiga kura au vipi? Watu wanajibu ndio, si tunapiga kura. Nikauliza tena mara ya pili, watu wakasema ndio. Nikauliza Wema Sepetu na Lulu nani mbaya? Watu wakajibu we. Basi
Kerima Story na Mange, yupi mwembamba?
nani mwema? Watu unachokitafuta utakipata.
Wewe kwa upande wako
Basi Konde Boy na Simba nani mshamba?
nani mshamba?
Watu wanajibu hasa huko kuchonganisha. Basi kula zimeharibika, tutapiga mwakani. Watu wasikilize, noma sana, ni hatari.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa nini uliamua kutumia majina haya? Diamond huku, huku Harmonize, huku Wema, huku Mange, kwa nini?
Tulifanya comparison ya mziki. Wema yuko kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu, Lulu pia ni mwigizaji, so na ni wanawake pia wana jinsia ya kike. Kwa hiyo kucompare kwenye swala la uzuri engo moja au nyingine ni wanawake. So watu wakasema hawakujibu. Unapokuja kwenye swala la kucompare Mange na Kari, kwa sababu pia ni watu wembamba. Wote ni wembamba, wana miili membamba, so watu wanijibu basi wanamuona nani zaidi pale, yani kachukua tuzo yake. Watu wakaona da, sasa mwanetu hilo swali unachokitafuta.
Tubakie kwako sasa, wewe kura yako inaenda kwa nani hapo?
Mimi hapo kula yangu mpaka niwaangalie vizuri, ngoja.
Nataka nikuonyeshe picha zao hapa.
Hebu ni
Angalia saa ngapi? Kuna Mange hapa na kuna Kerima Story.
mzee unanichonganisha hapa.
Hapana bwana, wewe sema upande upi upo?
Tuone picha. Nipo upande upi au majibu ya mionekano yao?
Ndio nataka jibu lako kutoka kwako.
Tuonyeshe picha za sasa hivi, maana Mange naye ana miili miwili miwili. Mara kuna miaka alikuwa kibonge, kuna miaka sasa.
Na we
Tuoneshane picha za wakati huu ili tuwaone sasa hivi wanaonekanaje.
Mange huyu hapa bwana.
Wanataka watu watafute mafaili.
Huyu ndo dada yetu Keri sasa.
Sasa hiyo picha mbona nataka ile ambayo kanyooka, mbona ya Mange umenionyesha yuko full hivi, na nionyeshe na hiyo na Keri naye tumuone akiwa
Huyu hapa dada yetu.
huyu Keri ile kule Mange. Watu watafufua mafaili mshikaji wangu.
Yupi mwembamba?
Sema Keri kama kidogo
Nyama nyama nyingi.
kama kamzidi dada wa taifa kidogo. Dada wa taifa sio kwa ubaya, unajua dada wa taifa ana diet sana. Nadhani ukiangalia kwenye peji yake ana diet nyingi. Labda ndio maana amezidiwa kidogo, amekuwa mwembamba zaidi. Kwa hiyo mshindi ni nadhani ni Mange Kimambi kwa wembamba.
Sawa, turudi kwenye ushamba.
Kwenye Konde Boy na Simba nani mshamba, mashabiki wamejibu kwenye ngoma kwamba huko kuchonganisha.
Nani mshamba?
So mimi mwenyewe pia inabidi niache hivyo mpaka watu watakapoamua na timu zao kujiangalia wanaona nani ni mshamba. So mimi hilo no comment. Yeah, that's why nikauliza watu.
Sawa, kwenye muziki kuna list ya wasanii wa shamba ambao unaifahamu, unaweza kututajia?
Mimi sijajua unaniuliza hilo kwa maana gani? Maana ushamba na ujanja kila mtu ana tafsiri yake kutokana na mtu anavyomchukulia. Kuna mwingine tu yani anakuona wewe ni mjanja, lakini kwa sababu labda anakumind akasema yule mshamba. So na kuna mwingine yani ni mshamba ila kwa sababu mtu anakukubali, mwanangu mjanja kinoma. So wanadamu wanatumiaga hayo maneno kutokana na mazingira na sababu maalum. So mimi siwezi kujibu chochote kwenye hilo.
A B.
Hey.
A au B?
No comment.
Noma sana. Mwenye wimbo mwenyewe amekataa kutuwekea wazi kuhusiana na mchongo huu hapo. Sawa. Impact ya Noma Sana. Kwa upande wa Suma Mnazaleti, umekaa studio, umeweza kurekodi na ni kazi ambayo umeweza kuiachia kwa mashabiki wako. Unaiona wapi? Mwezi baada ya wewe, kabla ya wewe kuachia kazi nyingine?
Naiona mbali sana. Naiona mbali kwa sababu ni track kubwa, lakini pia sio track kubwa tu, imetengenezwa vizuri. Producer ni iClevo, ni mtu ambaye nadhani watu wengi hawajamtumia, lakini nilistukia kwa sababu nina tabia ya kuona, ya kusikia mkono mpya mzuri. Kwa hiyo yuko Morogoro, ni director wa video, lakini pia anafanya production, anapiga sana. That's why ukisikiza muziki unaona, ni nani huyu? Kwa sababu ni sound mpya kabisa. Kwa hiyo producer ni iClevo, yuko Morogoro pale. Kwa hiyo na hiyo nambari pia comeback ya Suma, kuna jamii ilimisi na kuna jamii pia itaumia kwa nini Suma amerudi, kwa sababu wanajua Suma anaporudi na maana kwenye tour basi kuna mtu kaongezeka, kuna siti yake. So kuna siti alikuwa anakalia mtu kwenye tour basi ujue. Kitendo cha mimi Suma kurudi kwenye industry ujue kuna mtu lazima.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.